Maziwa wala si chakula kigumu. Manake neno la haki linaitwa nini? Linaitwa chakula kigumu. Neno la haki ni chakula kigumu, chakula ambacho ukila kinakukuza. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Watoto wachanga ni wanatumia maziwa na wafahamu sana neno la haki. Mstari wa 14, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao, tumsifu Yesu Kristo. Ametumia tena jina akili, akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na nini na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao zimezoezwa. Anasema akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo tunafaa tunafanyisha akili, tunafaa tuzoeze kutumia nini? Akili zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kupambanua neno la haki, katika kupambanua mema na mabaya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Katika kupambanua katika Bible, katika kupambanua neno hili linapotamkwa lilikuwa linaelekea kina nani na kwa nini, na je, mimi nahusika kwa njia gani? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana sheria imekuja, Mungu anawaambia mtashika Sabato ili kukumbuka ya kwamba mimi ni Mungu niliwatoa wapi? Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sikutoka Misri, sijui Misri kunakaa aje, alafu naenda naanza kushika Sabato, nakuwa ni mtoto mchanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani?
Amina.
Sijalifahamu sana neno la haki. Neno liko pale, lina haki kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukijua kulitumia, ukijua kupambanua mema na maovu, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo neno linahitaji kupambanuliwa, kupambanua neno ya jinsi ambavyo inastahili. Ya? Si kwamba tu umesoma tu andiko mahali fulani umekwisha, alafu unachukua umeshajitundikia kwamba ni la kwako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana wengi wanachukua na wakisoma sheria, wakisoma Torati sana, sijui kwa nini wanashika 10, wanaacha zile zingine ambazo ni 631. Tumsifu Yesu Kristo. Ile 631 wanaziacha, ambayo kwa hiyo 631 kuna moja inasema usinyore kwa kichaka.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Haya mambo ya kichaka kule kwenda kichakani, sheria inapinga, inakataza.
Amina.
Hiyo ni sheria, ilikuwa ni amri kwa wana wa Israeli. Hasa wewe umeshika 10, unaenda unanyora kwa kichaka. Maandiko yanasema ukivunja moja, umefanya nini? Umevunja yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hata wale ambao wanashika Sabato, Sabato ilikuwa na amri zake, yaani kulikuwa na amri zingine chini ya Sabato. Ulikuwa usifanye kazi wakati wa nini? Wa Sabato. Wanasema hata moto huko uwashe, yaani moto huko unafaa uwashe siku ya Sabato. Alafu kulikuwa na mwendo wa Sabato. Kuna mwendo fulani ambao umepatiana kwa ajili ya siku ya Sabato, ambapo ukiwa umevuka ule mwendo, hufai kutembea kuliko ule mwendo. Ukitembea kuliko ule mwendo unakuwa umevunja Sabato. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana Yesu aliongea na Wanaisraeli specific kwenu, ili mkumbuke ya kwamba mimi ni Mungu niliyewahamisha kutoka Misri. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Aliwahamisha kutoka Misri, kwa hiyo akawapatia Sabato, washike Sabato ili iwe kumbukumbu. Ndio maana Yesu alipokuja akasema ya kwamba mimi ni nini? Mimi ni Bwana wa Sabato. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani kwa njia nyingine anasema, yaani yeye ndio Sabato. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana anasema mahali kwa Mathayo, anasema mahali kwa Mathayo 11. Hebu sikia. Mathayo 11. Maana Sabato maana yake ilikuwa ni pumziko.
Kwa hiyo anasema Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sabato iko wapi?
Amina.
Iko kwa Kristo. Kwa njia nyingine anawaambia njooni kwangu nyote wenye kulemewa na mizigo, alafu mimi nitawapa sabato, nitawapa pumziko. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mtapata raha. Yaani yote anaongea sabato, anaongea ndio sabato. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana pumziko, Yesu alipokuja alisema, yaani anakuja kudhihirisha pumziko si siku, pumziko ni mtu. Sabato si siku, sabato ni mtu. Sabbath is not a day, ni mtu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sabato ni mtu. Napozungumzia sabato kwa Agano Jipya, nazungumzia mtu ambaye ni Kristo, ambaye maandiko yakisema ya kwamba kwa imani tunaingia kwa sabato, kwa imani tunaingia ndani ya Kristo, sabato ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kristo ndiye sabato ya kweli. Kristo ndiye sabato ya kweli. Kwa hiyo tunaona Paulo mwandishi wa Ibrania, ingawaje hajulikani sana kamili alikuwa nani, lakini kuna uwezekano mkubwa pia hakuwa Paulo. Maana kulingana na maandishi mengine yako huku yanapitana kidogo na yale ya Paulo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana Paulo anasema injili yangu ambayo nilifanya nini? Sikusikia kutoka kwa mwanadamu yeyote, bali nilifunuliwa na Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna mahali utasoma huyu mwandishi wa Ibrania anasema ya kwamba injili tuliyofanya nini?
Amina.
Tulioisikia. Tumsifu Yesu Kristo. Maanake huyu ni mjumbe, ingawaje sijui haijulikani ni nani, alisikia na akawa ni mjumbe wa nini? Wa ile neema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yeah. Kwa hiyo anatuambia kwamba mtoto ni yule ambaye anakula maziwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Napozungumzia maziwa, nazungumzia mafundisho ya kwanza ya ulimwengu ambayo ndio sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anaposhika sheria anaona kana kwamba yeye ni mkuu sana, anakuwa yeye ni mtoto.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na haya maandiko inasema hata yule aliye mdogo katika nini? Ufalme wa Mungu, wanasema ni mkubwa sana kuliko nani? Yohana Mbatizaji. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kama kuna uchanga, kama kuna udogo wa mtu huko katika sheria, kama unashika sheria unakuwa umetangaza waziwazi ya kwamba mimi bado ni mchanga, mimi bado nakunywa maziwa.
Amina.
Lakini ikiwa umehama kutoka sheria, umeingia katika neema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Umemwamini Kristo, sabato ya kweli. Umeamini ya kwamba alikufa ili uondolewe dhambi na akafufuka ili uwe mwenye haki. Yeah? Unakuwa umedeclare waziwazi ya kwamba umehama, uyuko tena kwenye utoto. Umekuwa sasa ni mwana, wewe ni mwana lakini hauyuko sawa na mtumwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Maana mtumwa anatumika, anafanya utumishi ili apate kile ambacho anahitaji, ndio kile ambacho kiko kwa sheria, kiko kwa Torati. Mtu akiwa chini ya Torati anafanya matendo mema, anafanya jitihada, anafanya mambo ili kwamba apokee haki. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini yule anayetembea kwenye neema anafanya mema, anafanya mambo mazuri, anafanya matendo mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu haki inakaa ndani yake, kwa sababu yeye ni haki ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo sifanyi ili nipokee, nafanya kwa sababu ninacho. Mtu ambaye yuko kwenye sheria anatafuta msamaha wa dhambi kila siku, anatafuta kuomba rehema, anatafuta kupewa rehema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini yule ambaye anatembea kwenye neema hatafuti kupewa rehema, bali anajua kwamba yeye ni chombo cha rehema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Yaani hiyo ndio tofauti.
Maana huyu ni mchanga, hana tofauti na mtumwa. Kile ambacho mtumwa anafanya, kile ambacho mtumwa anapitia, ndio ambacho yeye anafanya na ambacho yeye anapitia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kila siku unakemea wachawi, unakemea waganga. Haujui ya kwamba umeinuliwa, umeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Yaani mchawi na uchawi wake na uganga wake hakuwezi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na sihitaji kumkemea ili nimshinde. Nahitaji kumfundisha nguvu nilionayo, ahame, ajue ya kwamba kile ambacho anakitegemea ni kidhaifu, aje amtegemee Kristo aliye na nguvu zote, aliye na mamlaka yote duniani na hata mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Maana namhamisha pale ambapo yuko aje kwangu, maanake pale penye yuko hawezi kunidhuru. Haleluya.
Amina.
Nina mamlaka kuliko mganga na mchawi. Mimi ni mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana tatizo hili pia Paulo anapoenda katika kanisa la Wakorintho, anakutana na wao, anaona ya kwamba ni wachanga. Anasema wao ni wachanga. Kwa sababu gani? Maana kwao bado kuna fitina, kuna usuda, kuna mambo kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo haya yote yalikuwa yanapatikana chini ya sheria, ambapo hakuna pendo. Yaani mtu hata asikudanganya kwamba kama ameshika sheria ako na upendo. Hapana. Watu wote walio wa sheria hakuna aliye na upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unamuona Eliya anaita moto kutoka mbinguni.
Amina.
Kwa sababu nini? Hana pendo. Amejazwa chuki. Akiona adui, suluhisho kwao kwa adui ni kuua. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Bali sisi kwetu tuko na upendo. Kwa sababu ya upendo, tunapomwona adui hatumuui. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Bali tunamtangazia upatanisho wa Mungu ambao aliufanya alipokuwa ndani ya Kristo, ili kwamba hata yeye aliye mchawi, hata yeye aliye adui afanye nini? Apatanishwe. Ndani ya sheria hakuna, yaani kitu ambacho kinaitwa upendo hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunaona mzee anaitwa aje?
Amina.
Anaitwa Yohana. Yohana anajitahidi sana, anaandika sana kuhusu upendo. Huyu ni mtume alikuwa anaandikia wana wa Israeli. Anajitahidi sana kuandikia upendo, upendo, upendo. Kwa sababu gani? Hao watu walikuwa wamejaa chuki. Hawakuwa na ufahamu wowote kuhusu upendo. Hata unapowaambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, yaani wanashangaa, maana hawajui upendo. Kwao wanajua chuki. Wanajua chuki, ndio maana wako radhi kuwa hata ndugu yao ambaye hayuko tayari kutimiza sheria. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini si tuko radhi kupenda mtu yoyote, avunje sheria asivunje, tunampenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu pendo la kweli limemiminwa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yaani udhihirishi pendo ili utafute chochote na Mungu. Hapana, unadhihirisha pendo maana pendo ni asili yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unajua kitu moja napenda sana kuhusu Mungu. Mungu ni mtu ambaye anafanya kazi yake kikamilifu. Yaani hafanyi kazi kama mwanadamu. Unajua mwanadamu anaweza kosa kufikiria mara mbili, lakini akipanga kitu anakuwa amekipanga kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani Mungu alipomtuma Kristo hakuja ili uwe na tabia, hapana. Alikuja ili uwe na asili. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Unajua kuna tofauti ya tabia na kuna tofauti ya asili, yaani kuna tofauti ya tabia na asili. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maanake mimi ni mwanaume, hii ni asili yangu. Yaani hata nikafanya nini siwezi nikakuwa mwanamke. Unanielewa?
Mm.
Hata nikafanya nini, nikaenda nikajipodoa, nikajipaka, kule kujipaka kwangu, hata nikaenda nikashuka nywele, nikajipamba tu nikawa mzuri tu kama mwanamke, hakutafanya mimi niwe mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Asili yangu itabakia mimi ni nani? Mimi ni mwanaume. Yaani hiyo ndio Yesu alikuja kukuletea. Hiyo ndio Yesu amekupa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ila inakaa sana watu wanataka tabia, wanaachana na asili.
Wanataka tabia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana tabia inabadilika. Ndio maana ukaona mtu na tabia mbaya leo, utaenda kufanya nini? Kumfundisha na ama kumweleza afanye nini? Arekebishe. Kwa sababu gani? Tabia inabadilika. Lakini nikaona mtu ni mwanamke, hata nikafanya nini, yaani venye tu ni mwanamke aweza kufanya nini? Akabadilika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Kristo ametupa asili ya kwamba sisi ni pendo, wewe ni upendo. Hiyo ni asili yako, si tabia yako, ni asili yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo hata ukafanya matendo ambayo ni ya chuki, hakubadilishi asili yako, hakubadilishi ya kwamba wewe bado ni pendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Lakini kile ambacho kinahitajika ni ufanye nini? Ufundishwe asili ulionayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu aliye ndani yako, ufunzwe kumsikiza na kumtegemea kila wakati. Huyu Roho afanye nini? Akuongoze sawasawa na asili ambayo Mungu amefanya nini? Ameachilia ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani ukweli unafaa utangazwe zaidi kwa watu, wajijue, wajielewe. Usipoelewa kwamba wewe ni upendo, wewe ni haki, wewe ni baraka, wewe ni uzima, wewe ni kweli. Yaani usipoelewa haya mambo unakuwa kana kwamba bado wewe ni mchanga. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hautambui sana neno la haki. Alafu hao Waebrania si kwamba hawaambiwi, wanaambiwa, ila wafanya nini? Anasema ya kwamba ni wavivu wa kusikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna watu ni wavivu wa kusikia,
Wavivu pia kujifunza.
ndio pia wavivu kufanya nini? Kujifunza. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Uvivu wako wa kusikia na uvivu wako wa kujifunza, unakuwa nini? Unakuwa pia mtoto, unakuwa mchanga. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani unaambiwa wewe ni haki, lakini unapuuza. Hautaki kusikia, hautaki kujifunza. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unajua kitu moja nashukuru sana kuhusu neema, tulipokuwa kwenye sheria, yaani hauyuko tayari kusikia kutoka kwa mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Manake unajua kwamba wewe sasa umefika. Lakini unapokuwa kwenye neema uko tayari kusikiza kwa mtu yeyote wakati wowote. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa sababu gani? Neema imekuja ili sisi tuwe wanafunzi, tunyenyekeane. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali maandiko yanasema nyenyekeaneni nyinyi kwa nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hapo kuna mahali anasema uwe mnyenyekevu kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe mnyenyekevu kwa kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani si kila mahali unaenda unajionyesha jinsi ya kwamba wewe ni mbabe, wewe unajua. Hapana, unakuwa mnyenyekevu, unatulia tu, unakuwa humble. Tumsifu Yesu Kristo. Uko tayari kusikia kwa mtu, hata anapokosea unamrekebisha kwa upendo. Haumrekebishi tu kwa sababu kurekebisha kuko ama kwa chuki. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu unajua kwa sheria hakuna kurekebisha. Yaani kwa sheria hakukuwa na kurekebisha.
Kushtaki. Hukumu.
Sheria ukapatikana tu umekosea hivi, hukumu. Umezini, hakuna kurekebishwa. Ya kwamba usifanye nini? Usikuwe mzini, yaani usiendelee kwa ile tabia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna kuonywa. Yaani wewe kosa likatokea tu, hukumu ya ile kosa inakuja inakupata. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini kudhihirisha kwamba upendo wa Mungu ulikuweko, kuna mahali ukisoma kwa hiyo sheria unasema mtu fulani akakosea, ile kosa ambayo anastahili yeye kufa. Kuna mahali alikuwa anafaa kutorokea, muda fulani ukipita, anafanya nini? Ile kosa linakuwa limefanya nini? Limeisha. Yaani hata akarudi hakuna hukumu yake tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani ilikuwa mbinu ya Mungu kuokoa watu kwa nini? Kwa Torati. Tumsifu Yesu Kristo. Ingawaje si kwamba Torati ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, hapana. Maandiko yanasema alikuwa anataka kuwapa maneno ya uzima, ila kwa sababu ya nini? Kwa mioyo yao wakarudi Misri, wakageuka, wakaondoka katika hali ya kuamini, wakarudi katika hali ya kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini kwao Ukafanya nini? Ikafanya sheria ikatolewa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Amri 10, huduma ya mauti, huduma ya adhabu. In fact, inaashiria kwamba kama unatumikia sheria, mtu yote ambaye anatumikia sheria, inaashiria kwamba number 1, yeye ni moyo mgumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yeye ni mkosaji. Maandiko yanasema Torati ilitolewa kwa ajili ya kina nani? Wakosaji, wenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sheria ilitolewa kwa ajili ya dhambi. Ndio maana inaitwa ni nguvu ya nini? Ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani ni nguvu ya dhambi kwa namna ya kwamba inatoa hukumu kwa haraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hebu ona wakati wa kina Adamu wanakosea, wanazini, wanaoa hata wanawake wawili watatu. Lakini unaona wanaishi nini? Mwaka mrefu. Ingawaji kule kuishi, yani kuzini kwao na ile hali yao ya dhambi waliokuwa wakiishi iko inafanya nini? Inazuia wafanye nini? Wapokee mshahara wa dhambi. Lakini sheria imekuja, ukizini hiyo siku tu umepatikana, unafanya nini? Yaani ilikuja kuitia nguvu, inamaliza mambo chap chap, haraka haraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani sheria hainanga delay, hainanga kuchelewa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana imekuja inaitia nguvu kwa namna gani? Ile dhambi inahesabiwa haraka haraka na hukumu inatoka haraka haraka. Tumsifu Yesu Kristo. Ila wakati kabla sheria haijakuja, hukumu, yani mshahara wa dhambi ulikuwepo, lakini tulikuwa tunaona wanaishi hata miaka 900, wanaishi miaka 800, 700, 500. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini sheria ilipokuja, yani miaka ya watu ikaanza kupungua. Mpaka Yohana Ayubu anasema miaka ya mwanadamu kuishi ni miaka ngapi? 70. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo tuwe na bidii sana ya kusikia, tuwe na bidii sana ya kujifunza, tuwe na bidii sana ya kufanya nini? Ya kutaka kujua kila wakati, tujifunze kuhusu Kristo. Maana napomjua Kristo nakuwa nafanya nini? Najengwa, nakuwa najengeka. Tujifunze sana. Tumeguzia kwamba Kristo ni ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni uelewa. Christ ni knowledge. Tunafaa tutafute kuwa na ufahamu. Kuna mahali mwandishi wa Mithali anasema utafute ufahamu kuliko nini? Kuliko dhahabu. Ha? Tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya.
Tafuta ufahamu, maana ufahamu itakufaidi, itakukuza, itakujenga. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani jinsi unavyotafuta fedha, si kwamba imesema usitafute fedha. Si kwamba imesema usitafute nini? Dhahabu. Tafuta, vitakufaidi kwa maisha yako ya mwilini. Ile unavyotafuta, tafuta nini? Ufahamu zaidi, itakukuza wewe kwa njia nini? Ya roho. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na unapokuwa na ufahamu mwingi, hata yani utakuwa na mbinu mingi ya kufanya nini? Ya kupata fedha, ya kupata dhahabu. Kwa sababu gani? Umetafuta ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo mimi naona nikikomea hapo, kiishia hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kiendelea kusisitiza ya kwamba tusiwe kama Waebrania ambao wafanye nini? Wanakuwa wavivu wa kusikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati, ukisoma mahali huko 28 nasema itakuwa mtakapofanya nini? Mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ndipo utakapofanya nini? Utabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haya, tafuta kumsikia Mungu kwa bidii. Tafuta kumsikia Kristo. Maandiko yanasema, ukisoma Waebrania hapo 1, zamani zile Mungu alisema nasi kupitia, yani alisema na nasi baba zetu, baba wa Wanaisraeli na huko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kupitia nini? Kupitia manabii. Lakini kwetu anasema nasi katika mwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Anasema nasi katika mwana ambaye ni Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana napokuwa natafuta kumsikia Kristo, napomfahamu Kristo, nakuwa nasikia nani? Namsikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nikimsikia Kristo zaidi, nakuwa namsikia Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tujifunze zaidi, tuwe wanafunzi zaidi wa kupeleleza maandiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ila usikuwa unafungwa, usifungwe sana kwenye maandiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Leo kuna mtu anaitwa nani? Abrahamu. Abrahamu, maandiko yanasema alikuwa nani? Alikuwa rafiki wa Mungu. Ingawa tukisoma hadithi zake, hakuwa anafanya nini? Hakuwa anasoma maandiko. Hakuna maandiko ambayo Ibrahimu alikuwa anasoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo sehemu usome nini? Soma maandiko zaidi. Maandiko yana ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ila maandiko si ufahamu wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
The same way hawa walioandika vitabu vya Agano Jipya walitoa kutoka kwa manabii. Hata sisi tunasoma huko kwa picha ya Kristo. Tunajifundisha mengi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana kuna mengi ambayo hayuko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati mwingine hapokuwa napitia, kuna vile vitabu ambavyo haviyuko hapa. Kuna vitabu vya kina Bartholomeo, kuna vitabu vya kina Matthew, kuna vitabu vya hao mitume wengine Mathias, yani wako na vitabu vyao. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna kitabu kingine kinaitwa The Sophia. Sophia ni jina la Kigiriki linalomaanisha wisdom. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Inaitwa The Sophia of Jesus. Yaani the wisdom of Jesus. Yaani vitabu viko vilikuwa sehemu ya hii, lakini vikafanya nini? Vikadondolewa, vikaondoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wewe unaposoma maandiko pia uwe mwepesi wa kusikia. Maandiko yanasema tunaye roho nini? Kuna mahali Paulo anaomba, hebu acha nisome mstari wa mwisho. Kama Waefeso 1. Waefeso 1:17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tunamjua Yesu kwa ufunuo. Haleluya.
Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo soma maandiko, ila maandiko yabebi kila kitu. Maandiko yabebi kila kitu. Maandiko hayana kila kitu. Kuna mengine yako ya wakati wetu huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wakati wetu huu wa sasa. Naweza tumia maandiko nikufundishe kuhusu kama utasikiza nyimbo za kuhusu kusikiza nyimbo, kina mitume hawazungumzii nyimbo gani ya kufanya nini? Ya kusikiza. Tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya.
Kwa mambo kama haya ni maana mitume walikuwa wanaongea mambo ya wakati wao. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ameangalia kanisa la Efeso jinsi lilivyo. Yaani amelitazama, ameona jinsi lilivyo. Yaani anawaandikia tu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani aliwaandikia na mambo mengine yalihusiana na ule wakati ambao ulikuwa wakati ule wa kwao. Wakati wa kwetu kuna mambo mengine yameongezeka ambayo hayakufanya nini? Hayakuwa, na watu wengi wanabakia kukwama. Tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Na mimi naona nikomea hapo. Nazidi sana kujifunza kuhusu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Nashukuru kwa ajili ya nafasi hiyo. Tumejifunza habari njema inayomhusu Kristo. Haleluya.
Amina.
Asante sana mtumishi. Yesu asiti kutenda mema, akupe zaidi ufahamu wa kuzidi kumwelewa Kristo ili tumfunue Kristo wasi katika mataifa. Haleluya.
Amina.
Tunahitaji kumfunua Kristo wasiwasi, na kuna jambo ambalo nimejifunza kwamba Ni vyema kupata ufahamu wa kujielewa katika Kristo. Haleluya.
Amina.
Ukishapata ufahamu wa kujielewa na upate ufahamu wa kumwelewa Kristo, mambo ya tabia inakuja tu yenyewe. Haleluya.
Amina.
Ukweli ni kwamba hatuchaitwa kufundisha watu tabia. Tumeitwa kufundisha watu kuweza kujijua ndani ya Kristo. Tabia inaashiria mwili wa nje. Ndio sababu watu wanahukumu wengine kwa kuwatazama nje. Lakini kuna kitu nimejifunza jioni kwamba Yesu kazi kuu aliyoifanya ni kwamba ni kubadilisha asili uliokuwa nayo. Asili ya Adamu, asili ya dhambi ikaondolewa, ikahukumiwa, ikafa. Ukafufuliwa na asili mpya, asili ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Sasa ukishajielewa asili yako ndani ya Kristo, ukishajielewa wewe, uelewe asili yako, wewe ni nani baada ya kuwa umo ndani ya Kristo. Ukishajielewa na uelewe kazi ambayo Yesu alifanya kwa ajili yako na kazi ambayo anaendelea kuifanya katika maisha yako. Haleluya. Maana kazi haijaisha. Kazi ambayo Yesu ameimaliza ni kutuketisha katika pumziko lake, kutuketisha mahali ambapo maandiko yanasema kwamba Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maanake tumeketi pale na Kristo. Haleluya. Hapo ndipo tuko na Kristo. Sasa ametuketisha. Sasa kuna kazi inaendelea katika maisha yetu. Tumsifu Kristo. Tunahitaji kuhubiri kwa ajili ya wengine wapate kujua Kristo. So maanake tunahitaji wewe na mimi pamoja na Kristo, ama wewe pamoja na Kristo mkishirikiana muweze kupatilisha mioyo ya wengi ili ipate kumjua Kristo, wapate kumwamini Kristo, wafanyike sehemu ya wana katika ufalme. Haleluya. So bado kazi inaendelea, tunahitaji kuweza kuhimizana, tunahitaji kwa ajili ya kupeleka Injili, tufundishe watu, tufundishe mataifa, tufundishe watu macho yao yapate kufunguka, akili zao zifunguke, wapate ufahamu.
Amina.
So maana yake kwamba mtu akishapata ufahamu kwamba yeye ni nani, uelewe asili yako. Angalia mahali ambapo tumefundishwa leo kwamba ukiwa mtoto unatumikishwa na kawaida za ulimwengu. Hawa jamaa wa hili kanisa walikuwa wanatumikishwa hapa na kule, wanafundishwa sheria, usishike, usionje. Wanahukumiana kwa sababu ya matendo ya mwili. Sheria iko katika mwili. Maandiko yanasema sheria ikuja kwa imani. Maanake sheria haiwezi katunzwa kwa imani. Sheria ilikuwa ni kwa ajili ya mwili. Haleluya. Inahusiana tu na mambo ya mwilini. Usionje, usikuse, usiue. Haleluya. So maana watu wanahukumiana tu kwa vitu vya mwilini. Lakini Yesu ameleta habari njema kwamba asili tuliyokuwa nayo, asili ya kutumikishwa ilishaondoka. So haijalishi tabia ya mtu, hata kama tabia za mtu hazijamfanania Kristo, anahitaji kuendelea kufundishwa mpaka aweze kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Afike mahali aanze kufikiri kama Kristo. Haleluya. Aanze kuenenda kama Kristo. Haleluya. So badiliko la tabia aliwezi likabadilisha asili ya mtu. Mara mingi watu wana makanisa mengi ama madhehebu mengi wanafundisha kuhusu tabia ya mtu. Baada ya kuwa umemwamini Kristo, unaanza kufundishwa kuhusu badiliko la tabia. Badiliko la tabia tujatumwa hilo. Ni wewe upate kujielewa. Ukimfahamu Kristo, uwe na ufahamu kwa ajili ya Kristo. Uwe na ufahamu kwa ajili ya asili yako, yaani haki yako ndani ya Kristo, ujue haki zako katika Kristo. Mambo ya tabia inakuja tu yenyewe. Utachukua tu kuna vitu mwenyewe unaacha tu pasipo kushurutishwa na mtu. Haleluya.
Amina.
Hautalazimishwa kuacha.